Kule Kilifi, mswada wa kumng'atua spika wa bunge la kaunti hiyo Teddy Mwambire unaendelea kushika kasi. Hii ni baada ya wakilishi wadi 9 kupata maagizo kutoka kwa chama cha PAA kuendelea na mswada huo. Kufikia sasa ni madiwani 42 kati ya 51 ambao wametia sahihi mswada huo, ambapo spika huyo anashutumiwa kwa madai ya utepetevu na utovu wa nidhamu miongoni mwa mashtaka mengine. Kevin Mutahi kutoka maeneo ya Pwani anashuka tena na tathmini hii.
Mchakato wa kumbandua spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire unazidi kutokota. Hii ni baada ya mwakilishi wadi wa Tezo Thomas Chengo kuwasilisha hoja hiyo wiki moja iliyopita. Kinachomfika spika ni kutokana na tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi, hujuma dhidi ya utengenezaji wa bajeti ya jimbo hilo la Kilifi na kuwa mwenyekiti wa chama cha ODM eneo hilo.
Inaweza affect Wetangula, inaweza affect Kingi, kwa sababu huyu wakifanikiwa kumtoa, mimi mwenyewe kama Chigiri, Mimi mwenyewe kama Chigiri pia nitaenda kotini na niulize kwa nini wale maspika wengine wako kule na bado wako ndio kwa vyama.
Madiwani wote kutoka chama cha Pamoja African Alliance PAA wameunga mkono mswada huo. Kwa mujibu wa chama hicho kinachoongozwa na spika wa bunge la Seneti Amason Kingi, uamuzi huo haukufadhiliwa wala kutolewa na chama, ila ni wabunge hao wa kaunti hiyo.
Kuwapatia wanachama ama wabunge wa kaunti hii assembly majukumu kwamba waendelee kama wanavyotaka wenyewe, kwa sababu wao ndio wanajua pale ndani wanafanya kazi namna gani.
They have our blessings to proceed with the motion as it is. Wacha kama ni kupita ipite ndani ya bunge, kama ni kuanguka ianguke ndani ya bunge, lakini chama chetu cha PAA hakuna vile kinahusika na hii maneno.
Wanachama hao wanasisitiza kwamba iwapo spika atapatikana hatia, basi ajukumike na kubeba msalaba wake.
Ameandikwa na wale, na kama atafutwa atafutwa na wale, na kama kuna maelewano watafanya wao pale, wasitutie sisi katika kesi ama sosi zetu.
Na ikionekana kwamba Speaker Teddy ana makosa, then hiyo inataka ijulikane kwamba itakuwa ni uamuzi wa bunge la county.
Kadhalika, wafuasi wake Mwambire wanasema hoja hiyo inalenga kumlemaza kiranja huyo wa bunge la kaunti katika siasa za mwaka 2027.
Wale wabunge wote ambao ama any legislator ambaye ametumika katika mambo ya impeachment ametumiwa kama tissue paper na mwisho wake anakuwa dumped.
Sio wamesaini kwa kuwa wanapenda, ni vitisho. Na kitu kimoja wanafaa uelewe, ukichaguliwa kama kiongozi usiwe muoga. Wewe umepewa jukumu na jamii kwamba wamekuamini unaweza wafanyia kazi.
Hii ni siasa. Hii ni siasa mtupu. Na kusema ukweli, gavana anafanya makosa kwa sababu imefika mahali amegawanya bunge letu la kaunti.
Kuna wakilishi wadi 51 Kilifi, na kufikia sasa ni zaidi ya thuluthi mbili ya wawakilishi hao ambao wametia saini ya hoja hiyo, idadi inayohitajika kumng'atua spika Teddy Mwambire. Je, ni fimbo ya uwajibikaji au siasa za uchaguzi ujao zinakithiri katika bunge la kaunti ya Kilifi? Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.